Ni katika eneo la Etago, Mugirango Kusini, kaunti ya Kisii, ambapo mvua kubwa imesababisha uharibifu mkubwa. Wakazi wa eneo hilo wanatoa wito wa misaada ya dharura kama vile vyakula na mahema ya kuwastiri na baridi na mvua inayoendelea kunyesha eneo hilo. Wanasema vyoo, mimea na nyumba zimeharibiwa na mvua hiyo.
Sita tuko naye hapa ni mvua iko mingi, maji ni mingi, macho by now hatuna choo yoyote. Ordinary choo hizi choo ndogo ndogo hizi tunaweka magogo juu, zote zimeenda. Hakuna vile tunajisaidia na vitu zingine. Mahindi kwa shamba hakuna hata moja, sababu ile fertilizer tulitumia yote maji imesukuma. Tuko na manyumba karibu 84 zimekuwa damaged completely, yani zile ziko chini. Hata watu wa media wamekuja kuzipiga picha na vitu zingine wameziona na macho. Hizi ma permanent houses zimecrack, earthquake imepita, landslide iko hapo, zote zimeanguka ziko chini.
Kulingana na wao, mwezi wa Aprili hushuhudia mvua kubwa ambayo huja na madhara ambayo yanaweza kuchangia vifo.
Kila mwaka wakati wa mvua, msimu kama huu wa mwezi wa nne, huwa maafa inatokea katika kijiji chetu, kwa sababu sisi tuko ndani ya bonde, kuna milima iko juu, manyumba yetu huwa inabebwa, mahindi huwa inaharibiwa. Hata kila wakati wananchi tunakuwa na hasara ya kujenga, kufanya ujenzi kila wakati.
Shule hazikusazwa ingawa zile salama zimekuwa makao kwa waathiriwa, na hofu ni kwamba wakati zitafunguliwa wanafunzi watasomea wapi?
Madhara ambayo yamesababishwa na mvua na pia kama kuna mtetemeko wa ardhi. Tumezuru shule mbili hapa, shule ya msingi na shule ya sekondari ambazo tayari zimepata maafa ya mvua na hiyo mtetemeko wa ardhi.
Tayari washikadau wamefika katika sehemu hiyo na kukagua uharibifu uliotokea ili kutafuta njia za kuzuia madhara zaidi.
Mwisho mashamba ya hawa watu mahindi.
Kundi la ukadiriaji wa hasara pia limefika kuchunguza ni hatua gani za muda mfupi zitachukuliwa kudhibiti hali huku wakitafuta suluhisho la kudumu kuhusiana na mikasa hiyo.
We have confirmed the extent of the damage, but we are now sending a special team to come and ensure that do proper assessment in terms of the damage and what can be done, what will be the short-term solutions we may propose and long-term solutions, because children are affected, learning may not continue because of the state of the classrooms that we have seen.
Nikiripotia Undugu TV, jina langu ni Magdalene Munyambu.